Akaumia.
Maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA wakishirikiana na vyombo vya usalama wamenasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4 katika mji wa Ahero, kaunti ya Kisumu. Operesheni hiyo iliongozwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya ushirikiano Simon Mwangi ilifanyika katika eneo linalotajwa kuwa sugu kwa uuzaji wa bangi, huku maafisa wa polisi wakimnasa mwanamke mmoja anayeshukiwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa wakuu kwenye biashara haramu ya dawa za kulevya. Mshukiwa mwingine alifanikiwa kutoroka wakati wa operesheni hiyo. Timu hiyo pia imevumbua uuzaji wa bangi katika shule iliyo karibu ya sekondari ya Ahero Girls.
Able to recover bhang worth approximately almost 4 million. And this was recovered from one notorious trafficker who was arrested. And this is somebody who has been arrested almost 3 times in less than a year. They are out on bond, and it seems they are still continuing with this business. We were also able to conduct another operation just directly opposite Ahero Girls Secondary School, where another drug den was raided, and we were able to again confiscate cannabis in the form of tariffs. But the suspect is on the run, and this is part of the renewed fight against drug abuse in the country, as was proclaimed by the president in his New Year's address. And the authority takes this opportunity to warn members of the public to be aware of their surroundings and to volunteer information, especially when there is suspicious activity involving narcotics within their areas.
Bado tukiendelea, mtazamaji.